Chapter 4, verse 157.
Qurani sura ya 4 aya ya 157 ambayo tumeiangalia katika video iliyopita ni kuhusu wazo linalosema Yesu hakufa na kwamba mtu mwingine alipaswa kufa badala yake.
Refers to the fact did not die, that someone else has to die. And this has always been a bone of contention for Muslims hundreds and hundreds of years.
Hilo ndilo limekuwa mabishano kwa Waislamu kwa mamia ya miaka.
And according to they said there was no crucifixion, Jesus never died.
Kwa kweli wanasema hakusulubiwa wala hakuwahi kufa, na wakati wote nikiwauliza Waislamu kwa nini hiyo ni muhimu sana kwao, ni lazima waseme ni muhimu kwa sababu Qurani inasema hivyo.
There was no. Whenever I ask Muslims why that's so important, it's because they say it's important because the Quran says so. They don't really understand the reason. Try to come up with maybe it's because God did not and
Kwa kweli hawaelewi kiundani sababu yake. Waislamu wengine hujaribu kutoa wazo nasema kwamba labda ni kwa sababu Mungu hakuweza kumlinda Yesu, na hiyo inaonyesha udhaifu wa Mungu bila kufikiria kwamba ikiwa utatupa kusulubiwa kwa Yesu utatupa historia yote.
without thinking through, if you're going to throw out throw out all of There are five problems I have with that idea that
Mimi naona udhaifu mbalimbali katika sehemu tano kwenye swala hilo la kusema kwamba Yesu hakufa.
died. If Jesus did not die, what chapter 4, verse 157, what are you going to do with chapter 19, verse 33, Surah 19, 33,
Ikiwa Yesu hakufa inavyosisitiza sana katika Qurani sura ya 4 aya ya 157, utafanya nini na sura ya 19 aya ya 33 na sura ya 19 aya ya 19 ambapo Yesu mwenyewe, yaani Isa, wakati alipokuwa mtoto akisema wazi kabisa kwamba na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
referring to Jesus himself,
Kwa hiyo ikiwa hakufa, Yesu anasema nini kwamba alikufa?
who said as a child, blessed be me, the day I was born, the day I die, the day I rise again.
Na je, yeye atafufuka tena?
So if he did not die, what does Jesus say that he did die and he was going to rise again?
Hata Isa alikuwa anadai kwamba atafanya hivyo. Na tukumbuke kuwa hapo yeye ni mtoto mdogo na anazungumzia siku zijazo.
Even Isa claimed that he was going to do that. And remember, he's a little child. He's talking about the future.
Kwa hivyo hii siyo utoaji wa baadaye kwa wakati mwingine, yaani ujio wa pili wa Isa.
So this is not a future rendering for another time, a second coming of Isa. This is for that time as well. If you want to say it's a future rendering, then what are you going to do with verse 15 in chapter 19, where John the Baptist, Yahya, says the same thing
Hii ilikuwa ni kwa wakati huo vile vile. Ikiwa unataka kusema ni utoaji wa baadaye, basi utafanya nini na aya 15 kwenye sura ya 19 ambapo inamzungumzia Yohana Mbatizaji, Yahya, na inasema hayo hayo juu yake? Inasema hivi: na amani iwe juu yake siku ya kuzaliwa, siku ya kufa na siku ya kufufuliwa. Kwa hivyo huwezi kuitumia kwa njia mbili tofauti.
about him. Blessed be him, the day he was born, the day he dies, and the day he rises again.
Kwenye Qurani sura ya 3 aya ya 55, Allah anamwambia Isa hivi, nami mutawafeka.
So you can't
Sasa mutawafeka inamaanisha nitakufisha au nitakufanya ufe. Haimaanishi nitakufanya ulale usingizi tu. Hakuna msemaji wala msomi wa Kiarabu ambaye atakuruhusu uitafsiri hivyo. Hiyo inamaanisha nitakufisha na ni wazi katika Kiarabu.
have it both ways.
Aya hiyo inapingana na sura ya 4 aya ya 157.
Chapter 3, verse
Hiyo pia inakubaliana na sura ya 19 aya ya 33. Kwa hiyo tunalo tatizo la udhaifu wa ndani. Na vile vile kama nilivyosema huko nyuma, tunalo tatizo la uhitilafiano wa kitheolojia kwenye Qurani sura ya 6 aya ya 164 na sura ya 53 aya ya 38 inaposema kwamba hakuna mtu anayeweza kubeba dhambi ya mwingine na hakuna mtu anayeweza kuchukua hatia ya mwingine.
55 in the Quran, Surah 55, Allah is saying to Muhammad, I will mutawafika. Mutawafika means I will cause you to die. It does not conflict with Surah. No Arab speaker or Arab scholar will allow you to use that translation. That means I will cause you to die.
Basi vipi kuhusu mtu yule ambaye alikuwepo msalabani na kuchukua hatia ya Isa?
Very clear in the Arabic. That comes from chapter 4, verse 157. That also comes from and also agrees with chapter 19, 33.
Hapo tunalo tatizo. Swali la tatu ni ya kihistoria. Hakuna mwanahistoria katika karne ya pili au ya tatu au ya nne au ya tano hadi ya sita au ya saba ambaye anamzungumzia mwingine zaidi ya Yesu aliyesulubiwa.
So we have a problem with the internal problems. You have the difficulty, as I said in the earlier segment, of the contradiction. We find lots of those contradictions between chapter 6, verse 164, and chapter 33, verse 32 in the Quran, which says nobody can take on the Christ of another, nobody can take on the guilt of another.
Hatumjui mwanahistoria yeyote aliyesema hivyo. Halafu Qurani inakuja mnamo karne ya 7 na kusema aliyesulubiwa sio Yesu.
Then what about the man who was on the cross? Who did
Tumwangalie Thallus ambaye alikuwa mwanahistoria wa Ugiriki na ambaye anaongelea kuhusu wakati Yesu alipokufa dunia ilitetemeka na jua lilienda giza. Pia kuna Tacitus ambaye aliwachukia Wakristo na ambaye alikuwa mwanahistoria wa Kirumi. Yeye pia alizungumzia kifo cha Yesu na kutaja kuwa ilitokea chini ya Pontio Pilato wakati utawala wa Tiberio.
take on the guilt of Isa? You got that problem. Thirdly, what about the historical context? There is no historian in the second, third, fourth, or fifth century up to the 6th or 7th century that talks about anybody else that was crucified.
Ndiyo sababu tunajua kwamba ilitokea mnamo mwaka 33 baada ya Kristo. Alafu kuna Josephus aliyekuwa mwanahistoria wa Kiyahudi ambaye hakizungumzii tu kifo cha Yesu, lakini pia kitu cha ajabu ni kuwa alitaja kwamba Wakristo wanaamini kwamba alifufuka tena.
We don't know of any historian that says that. And here the Quran comes around in the 7th century and says it wasn't Jesus. Look at Thallus, who was a Greek historian, who talks about that not only the time that Jesus that he died, that the earth shook and the sun went dark, but you got Tacitus, who hated Christians.
Ni kumbukumbu pekee tulionayo zaidi ya Biblia kuhusu ufufuo. Kwa hivyo hapa tuna mwanahistoria wa Ugiriki, Mrumi na Myahudi, na wote watatu walisema kwamba Yesu alikufa.
He was a Roman historian. He talked about the death of Jesus and mentioned that it happened under Pontius Pilate during the reign of Tiberius.
Na vipi kuhusu maandishi ya mashahidi?
That's why we know it happened in 33 AD.
Je, hatupasi kwenda kwa mashahidi? Je, hawakuwepo watu hapo ambao waliandika mambo hayo?
Then you got Josephus, a Jewish historian who not only talked about the death, but also interestingly, mentioned that the Christians believe he rose again.
Je, Yohana hakuwepo chini ya msalaba wa Yesu? Je, Yohana hakumjua Yesu baada ya kuwa pamoja naye kwa miaka 3?
The only extra biblical reference to the
Wewe unaonaje?
Je, Yohana asingeliweza kutambua ni nani aliyekuwepo msalabani?
Resurrected. So here you have a Greek, Roman, and Jewish historian, all three stipulating that Jesus died.
Je, hafikiri angegundua ni nani aliyekuwa msalabani? Na mama yake Yesu, je, yeye pia alikuwepo chini ya msalaba wa Yesu?
And what about the eyewitnesses? Didn't we go to the eyewitnesses?
Je, unafikiri mama asingemjua mwanaye?
Weren't there people there that actually wrote about it?
Na vipi yule mwenyewe aliyesulubiwa msalabani?
Wasn't John at the foot of the cross? Didn't John know Jesus for 3 years?
Je, hujafikiri kwamba angesema kitu kwa kusema, mmemsulubu mtu mwingine?
Don't you think he would have known who was on the cross? Don't you think he would have recognized who was on the cross?
Waislamu, fikirieni maana ya yale mnayoyasema.
What about the mother of Jesus? She was at the foot of the cross.
Mtu huyo angelisema kitu kujitetea kama alikuwa si Yesu, lakini badala yake angalia alichosema, Baba, wasamehe, kwani hawajui wanachofanya.
Don't you think the mother would have known her own son? And what about the man on the cross? Don't you think he would have said something?
Je, hiyo ingesikika kwa mtu ambaye alikuwa si Yesu na ambaye hapaswi kuwepo msalabani?
You got the wrong guy. For goodness sakes. Three implications of what you Muslims are saying.
Kisha alisema hivi, Baba, mikononi mwako na ikabidhi roho yangu.
That man would have said something. And look what that man did say.
Hayo ndiyo maneno ya mwisho Yesu aliyoyasema msalabani.
Father, forgive them, for they know not what they do.
Haionekani kama alikuwa mtu mwingine.
Is that sound like a misguided man?
Lakini sasa tunafikia kwa sehemu mbaya zaidi, na ndiyo ngumu zaidi kwangu kuelewa.
Innocent man? Sorry, he was an innocent man, but a man who shouldn't have been on the cross.
Ikiwa Yesu hakufa msalabani, basi unapata shida hapa, kwa sababu inamaanisha Yesu baada ya siku tatu, yaani Jumapili jioni, yeye akaenda kwenye chumba cha juu orofani na akajitambulisha kwa wanafunzi wake, na alidai kuwa ndiye yeye mwenyewe.
Into your hands I commit my spirit. That's the last thing Jesus said. Doesn't sound like the wrong man. But then we get to the worst part, the hardest understand. If Jesus did not die on the cross,
Je, nabii yeyote anasema uongo kama hivyo? Na baada ya wiki moja, wakati Tomasi alipomhoji, alimwonyesha alipodungwa mikononi na miguuni mwake kwa kuthibitisha kwamba alikuwa ndiye yeye.
you've got a problem here, because that means Jesus, 3 days later, up on Sunday evening, he goes up into the upper room, introduces himself to the disciples, and claims it is he.
Hakuna nabii ninayemjua mimi ambaye angesema uongo hivi.
Does any prophet lie like that?
Zaidi ya hayo, vipi kuhusu Mungu wa Uislamu?
A week later, when Thomas even questioned him, he showed the holes in his hands and showed the holes in his feet, proving that it was he.
Ikiwa unasema kwamba alichukua sura ya Yesu akaiweka juu ya mtu mwingine na mtu huyo alikufa badala ya Yesu, na kisha Allah hakumwambia mtu yoyote kwa miaka 600.
No prophet that I know would lie like that. And what about the God of Islam?
Ilimchukua miaka 600, hatimaye akasema, oh, acha ninyoshe hilo jambo moja kwa moja na niende nikamwambie nabii huyu ambaye hawezi kusoma au kuandika ukweli.
You're saying that he took put it on another man, and that man died in the place of Jesus. And then Allah did not tell anybody for 600 years. It took him 600 years to find, ooh, let me get this straight down.
Je, wewe Muislamu kweli unamtumikia Mungu wa namna hii?
Let me go tell this prophet who cannot read or write the real truth.
Huyo kweli ni Mungu unayemzungumzia?
That's the kind of God we serve? Is that the God really that you're talking about?
Kama ni hivyo, basi simtaki Mungu huyo hata kidogo.
Then I want nothing to do with that God.
Namshukuru Mungu simfuati Allah.
Thank God I don't follow Allah.
Namshukuru Mungu kwamba Biblia yangu yote inaashiria kifo na ufufuo wa Yesu Kristo, na kupitia maandiko yote utakuta hayo, na mwishowe ilitimizwa katika vitabu vyote vinne vya Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Thank God my Bible all points to the death and resurrection of Jesus Christ, right through the pages of Scripture. You will find this. And then finally fulfilled in all four Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John.
Wanafunzi wote wa Yesu walikufa kwa ajili ya tukio hilo, na sisi sote, kila mtu anaweza kuokolewa kwa sababu ya tukio hilo.
All the disciples died for that event. All of us, everybody is saved because of that event.
Ndiyo Yesu alikufa, lakini usimwache kifoni.
Yes, Jesus did die. But don't leave him dead. He then rose 3 days for you and for me.
Akafufuka baada ya siku tatu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mungu akubariki.
God bless you.
Ni mimi Jay, mzungumzaji wenu.